Jifunze namna ya kutembea na Roho Mtakatifu kabla na wakati wa uamsho. Kama unaandika, nina mambo manne ambayo Mungu amenipa ndani ya moyo wangu. Andika mambo ya kuzingatia. Naomba uandike mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, naomba uandike. Jifunze kuyafuata mapenzi ya Mungu kila hatua ya maisha yako kwa kuyahakiki au kuyatafuta sana kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Jifunze kuyafuata mapenzi ya Mungu kila hatua ya maisha yako kwa kuyahakiki au kuyafuata sana kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Alafu naomba uandike kitabu cha Hesabu sura ile ya 9, hiyo tutaisoma. Hesabu sura ile ya 9. Ninaomba uangalie mstari wa 15. Kitabu cha Hesabu sura ya 9 mstari wa 15 mpaka wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: na siku hiyo maskani iliposimamishwa, lile wingu likaifunika maskani, yaani hema ya kukutania. Wakati wa jioni likawa juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa siku zote. Lile wingu liliifunika kwa mfano wa moto usiku. Na kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri. Na mahali lilipokaa lile wingu, ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani, walikaa kambi yao. Na lile wingu lilipokawia juu ya maskani siku nyingi, ndipo wana wa Israeli walipolinda malinzi ya Bwana, wala hawakusafiri. Na pengine lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache, ndipo kwa amri ya Bwana walikaa katika kambi yao, tena kwa amri ya Bwana walisafiri. Na pengine lile wingu lilikaa tangu jioni hata asubuhi, na lile wingu lilipoinuliwa asubuhi walisafiri. Au kama likikaa usiku na mchana pia, lilipoinuliwa lile wingu ndipo waliposafiri. Ikiwa lile wingu lilikawia likikaa juu ya maskani siku mbili au mwezi au mwaka, wana wa Israeli walikaa katika kambi yao wasisafiri, bali lilipoinuliwa walisafiri. Kwa amri ya Bwana walipiga kambi yao, na kwa amri ya Bwana walisafiri, wakayalinda malinzi ya Bwana kwa mkono wa Musa. Naomba useme amen. Asante sana. Sasa hii ni habari ya Roho Mtakatifu anavyoongoza watu. Na mimi nimesema katika jambo la kwanza, tunapojifunza namna ya kutembea na Roho Mtakatifu kabla na wakati wa uamsho.
Nimesema katika jambo la kwanza, jifunze kuyafuata mapenzi ya Mungu kila hatua ya maisha yako kwa kuyahakiki. Kuyahakiki ni neno liko kwenye Waefeso sura ya 5 kwenye mstari wa 10, mstari wa 10. Pale anahimiza Paulo wakati anaandika, anawaandikia Waefeso. Anawaambia mtakapoanza kuyatafuta mapenzi ya Mungu, ni kama anawaambia kuna wakati hayapatikani kwa wepesi, lakini kwa sababu umejua umuhimu wa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, hakikisha unayatafuta, yatafute, yatafute. Chini pale anasema msiwe wajinga, fahamuni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini kwenye ule mstari wa 10 anasema mkiyahakiki yaliyo mapenzi ya Mungu. Mimi nimesoma kwenye safari ya wana wa Israeli. Hawa watu walikuwa wanatembea chini ya mkono wa Mungu aliye hai. Mungu amewatoa kwa nguvu kutoka kwenye mikono ya Farao. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 12, aliwatoa na wakaondoka kwa fujo, kwa sababu waliwateka nyara wale wa Misri, wakaondoka na vitu vya thamani na ule utajiri waliokuwa nao, wameondoka. Lakini Mungu hakuwaruhusu wajiongoze. Ile safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenye mikono ya Farao kwenda Kanani, ndiyo kuna wakati unaweza kuifananisha na safari ya sisi kutoka kwenye mikono ya giza ya adui na kuokoka au kwenda mbinguni. Lakini katika utaratibu ninakueleza vile ambavyo Mungu ameweka. Mungu anapokuchukua hatua, anataka kupeleke hatua nyingine, kipindi kingine cha maisha. Umeshaanza kutembea na Mungu, sasa unataka uongozi wa Roho Mtakatifu. Hiki ndio kitu ambacho kilitokea hapa. Mungu hakuwaacha kusema kwamba sasa Musa umeshawatoa hapa, nimemaliza kazi, wewe tafuta njia yoyote, tafuta hata njia ya mkato, wapitishe mradi waweze kufika kule. Mungu hakufanya hicho kitu. Alichokifanya, Roho wake Mtakatifu alikuwa katikati yao, na watu wale walikuwa ni wengi wengi wengi, na Musa alikuwa anawaongoza kwa msaada wa Bwana. Musa alikuwa katikati yao, lakini pia wingu lilikuwepo kwa ajili ya kuwaongoza. Unapojifunza habari za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu sio wingu. Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa. Wingu ni alama yake. Sasa anaposema ya kwamba lile wingu likaonekana, anataka kutuonyesha ya kwamba yeye alikuwa ndani yake, ndiye anayetoa ile oda kwamba leo tutapita huku, leo tutapita huku. Ndio maana jana mwalimu amekusomea kwenye ile sura ya 14 wakati wanaenda kuvuka ile bahari ya Shamu. Wakati wanaenda kuvuka bahari ya Shamu, mstari wa 24, Biblia inasema Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri kutoka kwenye ile nguzo ya wingu. Anasema ili alifadhaishe. Wakati fulani nilipokuwa nasoma ule mstari nikasema Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Kwa hiyo yeye alijificha ndani ya wingu, alafu anatoa oda. Ila siku hiyo aliona atuonyeshe sisi kwamba nimejificha, niko ndani ya wingu, ndio ninayetoa oda. Kwa hiyo ni kama amechungulia namna hii kidogo. Anasema alifadhaishe jeshi la Wamisri. Na siku ile unajua alilifadhaishaje? Alitia kutu kwenye matairi ya magari yao, akatia kutu. Wakati wanataka kukimbia wakawa wanashindwa. Lakini mimi ninachokuonyesha ni kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaenda kwa nidhamu wakimfuata Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona hii sentence tunasoma, anasema kwa amri ya Bwana walikwenda, kwa amri ya Bwana walipiga kambi yao. Ukisoma hii mistari ni mingi, unaweza ukaenda kurudia peke yako. Hii sio nidhamu ya kawaida, sio nidhamu ya kawaida. Kama umesoma hapo, si umeona? Yaani ilikuwa wingu likitulia mahali hivi, haruhusiwi mtu kwenda.
Na lile wingu ilikuwa ni alama ya Roho Mtakatifu ya kwamba yuko ndani yake. Roho Mtakatifu sio malaika, usije ukasahau. Malaika alikuwepo. Na ndio maana sehemu nyingine unaona namna ambavyo malaika wakati wanataka kuvuka bahari ya Shamu, yeye aliamua kurudi nyuma yao na malaika akarudi nyuma yao. Mwalimu amekuelekeza jana vizuri. Wakati mwingine ningekwambia pale alikuwa anaamua kuwapa utulivu kabla hajawavusha bahari ya Shamu. Alikuwa anawasaidia kama comforter, anayewapa utulivu wa ndani kabla hawajavuka kwenye jaribu walio nao. Roho Mtakatifu anaitwa atulizae dhoruba wakati wa dhoruba, anakupa utulivu wa moyo hata kama unapita kwenye jaribu zito kiasi gani. Ukijua namna ya kuhusiana naye na uko chini ya mkono wake, atakupa utulivu kana kwamba haupitii jaribu lolote, na watu wengine watakuwa wanashangaa, wanasema haiwezekani, kama anapitia jaribu asingekuwa na amani na furaha aliyo nayo, lakini una amani kwa sababu Roho Mtakatifu amekuhifadhi. Sasa wao ilikuwa kama Roho Mtakatifu amesimama na wao wanasimama. Alafu ametusaidia hata kama angesimama siku mbili na wenyewe wanasimama siku mbili. Sasa atokeze kimbelembele mmoja kwamba mbona tunachelewa sasa? Si unakumbuka safari yao ilivyokuwa? Unaweza kumwambia Mungu, Kanaani si hapo, njia hii ya mkato. Wakorofi korofi lazima wawepo, lazima wawepo. Ni sawa sawa na vile unavyochunga mbuzi. Sio wote wananyoka mbele hivi. Fikiria kama unawavusha barabara. Sasa hiyo kuna gari inakuja, wewe unataka uwavushe namna hii, unashangaa mbuzi anaanza kwenda huko. Unajisikiaje wewe mchungaji? Na Mungu alipokuwa anaongoza, chini ya wingu kulikuwa kuna kila kitu ambacho watahitaji. Ukisoma Biblia, wakati kwa mfano wanapita kule jangwani, kule hakukuwa na maduka ya kununua nguo, kulikuwa hakuna sehemu za kununua vyakula, lakini wanatembea chini ya wingu. Wakihitaji chakula, wingu linaachilia kwale, wanakula kwale. Alafu ndani ya wingu kulikuwa kuna maelekezo. Kama wakisema leo kwale watakuja, chukueni wa kutosha wakula sasa hivi tu, msiweke vipo, yani msiweke eti vibaki na vya kesho. Mungu akiagiza hivyo mnatakiwa kufuata maelekezo. Atakayebakisha na vya kesho, kesho anakuta vimeharibika. Maelekezo atakayoyatoa chini ya wingu unayafuata. Pakitokea vita, wingu linawasaidia namna ya kupigana. Kasome, wakina Joshua ndio walikuwa wadogo wadogo. Si unajua Joshua alikuwa bado hajapata nafasi ya kusimama kwenye kazi. Ndio walikuwa wadogo wadogo, ni kama ndio wale wanazaliwa zaliwa, walikuwa wanabebwa bebwa, wako ndani ya hiyo safari, wanaona Mungu anafanya mamiujiza ya ajabu. Vitoto vidogo vinaona baba zao wanatembea na Mungu aliye hai. Wingu liko mbele namna hii. Ikifika usiku Mungu anawekea ndani yake taa, anawekea moto. Isije ikatokea hata mmoja kusema sikuona vizuri au kuanza kumuuliza Musa wingu limepotelea wapi. Lilikuwa halipotei. Hata kama Musa angeenda huko, wingu lilikuwa linaonekana muda wote. Kazi yake mojawapo usiku ilikuwa kuonyesha mwanga na mahali kwa kuelekea wingu hilo. Watu wanatembea tu na Mungu aliye hai. Mungu wa ajabu sana, analitembeza taifa namna hiyo barabarani. Tafakari kidogo kama umesoma Biblia. Vile vitoto vidogo vidogo vile vilikuwa vikinunuliwa viatu, hakuna tena kununua. Ukivalishwa mara moja, hakuna tena kununuliwa tena vingine. Hivyo hivyo ulivyovaa wewe unakuwa na viatu vinakuwa. Jamani, haleluya, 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 haleluya. Wewe hujasoma kwenye Biblia, walikuwa wanakuwa na nguo zao. Hebu tafakari kidogo, tusiende haraka. Fikiria mama wakati unazaliwa amekununulia kanguo kako kadogo. Huku mnaendelea na safari tu. Safari inaendelea. Hakuna mtu anauliza sasa wapi tutanunua nguo. Wala hazichakai. Anazifanya kuwa mpya tu, kuwa mpya tu. Yaani fikiria umenunuliwa kakiatu. Zamani kalikuwa kadogo hapa namna hii. Mguu wako si unakuwa hivi? Wala uanze kusema naumia kiatu kinanibana, hapana. Yaani mguu unakuwa na kiatu kinakuwa. Mguu unakuwa na kiatu kinakuwa. Shati inakuwa Na mwili wako unakuwa hivyo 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 hivyo, mnaenda. Fikiria taifa lingine ambalo lilikuwa linakutana nao kwa ajili ya kupigana nao. Mkipata shuhuda za namna hiyo, mnayeyuka. Mnayeyuka. That's a powerful God. Powerful. Powerful. The Majesty One. Mungu mkuu aliweka heshima yake kutembea nao. Fikiria wewe ndio katoto kadogo, ndio ka Joshua, wamewabeba kwenye vile vinini vyao walikuwa wanabebea vile. Mmefika pale bahari ya Shamu, mnashangaa bahari inapasuka hivi. Au kabla mjafika huko, wewe uko nje mnacheza cheza vitoto vidogo, mnashangaa mvua inanyesha. Unakimbia kwa mama, mama, mvua inanyesha. Anasema basi usijali, ngoja tukakinge maji. Bado anasema hapana, sio mvua ya maji, ni mvua ya mikate. Fikiria haya maisha. Fikiria. Mungu ana akili. Mungu ana akili. Mungu ana akili. Na Amaleki walikuwa wasogei chini ya wingu. Kuna wakati ukikaa tu nje ya wingu, Amaleki anakutandika. Maana Mungu alikuwa anaweka yale mataifa kama kumnyoosha Israeli ambaye asikii kibano. Watu mnakuwa ndani ya wingu. Wewe unayejifanya msumbufu sumbufu si uko nje, walikuwa wanauawa. Unajua Amaleki ni mfano wa mapepo na maroho ya giza. Unakataa kutembea chini ya wingu la Roho Mtakatifu, utavamiwa tu. Sasa mimi ninachokuhimiza, hata nisipoenda ajenda ya pili na ya tatu, najua mambo manne sitafika kwa kweli, sitafika. Lakini kuna nidhamu ya kutembea na Roho Mtakatifu. Ipo, ipo. Ndani yake kuna mambo mengi. Mwalimu amezungumza vizuri hapa akasema, wewe unataka uombe vitu tu, vitu tu, vitu tu. Jamani, huu Kristo wa namna hii huu umetulemaza sana. Mungu ni zaidi ya vitu unavyoomba. Mungu wako ni mkubwa sana. Ukimjua Mungu uliye naye, unapomwabudu yeye ni kila kitu. Ndani yake kuna kila kitu ambacho unakihitaji. Chini ya wingu kuna maelekezo. Ikifika kama ni saa ya kuoa, unamwambia Mungu sasa ndio wakati wa kuoa. Kwanza anajua kwamba unatakiwa kuoa, anajua. Maelekezo na nidhamu. Sasa hapa nikawa na tafakari, nasema hata likikaa mwezi mmoja hakuna anayeondoka. Eti mwalimu. Mwezi. Unaweza kusema Musa, wingu linatuchelewesha. Ah, wewe mimi hapana. Kwa hiyo linapoenda kutulia hamjui litaondoka lini. Tafakari vizuri. Wale watu wenye haraka haraka hivi. Angalia hayo mambo hayo. Kwa amri ya Bwana walikwenda, kwa amri ya Bwana walipiga kambi yao. Niliandika mahali fulani nikasema kwa amri ya Bwana walikwenda. Wewe kwa amri yako unaenda, wenzako kwa amri ya Bwana walipiga kambi yao, wewe kambi popote. Mtu mmoja alicheka sana. Nidhamu ya kumsubiri Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye tumepewa apate kutuongoza. Kuna matatizo mengine tunayo ni kwa sababu ya kukosa kusikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu. Unaamini kila unachofanya mradi una Yesu ndani, ukijifanyia haina shida. Hawa kwa amri ya Bwana ulisafiri. Jiulize wewe ndugu yangu, safari zako vipi? Unapanga Roho Mtakatifu mtakuja kukutana naye huko mwisho wa safari. Mungu anaongoza watu wake kwa makatazo, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ukiishi bila mipaka unajiongoza hata kama umeokoka. Ndani yako kuwe na kiu na nidhamu ya kutaka kumfuata kwenye kila hatua na kufuata mapenzi yake. Sasa fikiria wingu likae labda mwaka mzima. Mwaka mzima. Unaweza ukaliacha wingu, sema ngoja nitafute njia yangu bwana, watanikutaga huko huko. Chelewesha hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si angalau niongeze pointi moja tu, pointi moja jamani. Si ndio unanikubalia? Nyosha mkono wako, sema amen. Sema amen. Sema amen.
Andika pointi ya pili. Jifunze kujiachilia mikononi mwa Roho Mtakatifu. Ay. Utawale, utawale tu. Jifunze kujiachilia mikononi mwa Roho Mtakatifu na kuacha hofu yake ikuongoze. Jifunze kujiachilia mikononi mwa Roho Mtakatifu kabisa kabisa. Huyu ndio anaitwa Bwana wa Uamsho. Utazungumza habari za uamsho, kiongozi mkuu ni huyu. Angalia kitabu cha Isaya haraka haraka. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya. Alafu na Samueli wa kwanza, andika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 38 mpaka wa 40. Kitabu kile cha Isaya sura ya 11. Naomba uangalie ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi. Pale alikuwa anazungumza habari za Yesu. Maana ukianzia mstari wa kwanza alikuwa anasema basi litatoka chipukizi katika shina la Yese na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Anazungumza habari ya Roho Mtakatifu juu ya roho saba za Mungu ambazo katika ukamilifu ni Roho Mtakatifu. Sasa tabia, maana anapozungumza juu ya habari ya roho saba za Mungu ni Roho Mtakatifu huyo huyo, lakini anazungumza pia juu ya anavyojifunua. Sasa mimi nakuonyesha tawi lake mojawapo ambalo anajifunua Roho Mtakatifu. Maana anasema na Roho ya Bwana atakaa juu yake. Akisema na Roho ya Bwana atakuja atakaa juu yake, nafikiri unaelewa. Roho Mtakatifu pia anapofanya kazi kama Bwana na anapokuja na mafuta yake, ile lordship anakuja nayo. Alafu anasema na roho ya hekima, kama unajua roho ya hekima na ufahamu, kukupa ufahamu juu ya mambo ya Mungu, na roho ya shauri, ile counsel, lakini pia na uweza. Alafu anasema na roho ya maarifa. Mimi nitaka ile ya mwisho, anasema na roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana, sehemu nyingine ni roho inaitwa roho ya hofu ya Mungu. Hii nisikilize. Unapojifunza kujiachilia mikononi mwa Roho Mtakatifu, sikiliza, itatusaidia sana, na kuacha hofu yake ikuongoze. Maana yake nakwambia, jifunze kuto kujiamini. Changamoto mojawapo tulionayo, unakuta unajiamini sana kwenye mambo ulionayo. Mtu anasema kwa sababu mimi nina hela nitafanya mambo yote. Sio kweli, pesa haiwezi kufanya mambo yote. Kuna nafasi ndani ya kuwa kwako na pesa, unatakiwa kumwachia nafasi Roho Mtakatifu. Sasa utamwachiaje Roho Mtakatifu? Lazima kuwa kuna mazingira ya wewe kuona kuto kujiamini kwako. Hofu ndio inayokuongoza. Saa usioijua wakati unapitia kwenye jaribu, Mungu atakukumbusha kwenye mfuko wako wa shuhuda. Chomoa ushuhuda hata kama ni mdogo. Kuna saa unafika maji yanakuwa shingoni. Unafika mahali unasema hivi, kweli nitavuka hapa? Roho Mtakatifu anaenda kwenye store ya shuhuda. Anasema kama Bwana alisaidia pale, hata hapa atanisaidia, nitavuka in the mighty name of Jesus. Mungu anatumia hizo shuhuda. Andika hizo shuhuda. Mungu aliniambia, akaniambia tafuta daftari, andika shuhuda. Mimi nimejifunza, nina daftari ya shuhuda, nimeandika hizo shuhuda siku nyingi. Hata kama Mungu alifanya kitu kadogo, mpaka leo nakumbuka. Mpaka leo nakumbuka Mungu alivyofanya. Nasema kama alitembea na mimi hapa, hawezi kuniacha. Kuna wakati wanachukua tu shuhuda naanza kusoma. Nasema huu ndio mwendo wangu na Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Asante Bwana. Unaangalia. Alafu unasema bado kuna zaidi ya haya atafanya. Unaenda kwenye neno la Mungu. Kalipochomoa shuhuda, baadaye Sauli akasema basi unaweza, usijali. Aliposema unaweza, hakumwachia kwamba nenda. Alisema unaweza, lakini anasema unaweza kwa mavazi yetu. Akamchukulia yale mavazi tena akaanza kumvika. Kadaudi kakajaribisha, wakakavalisha, kanatembea, kanakuta mazito. Kakasema hapana, haya hapana. Ataniua nikivaa haya. Natoa, kakatoa, kakamwachia yale mavazi. Sauli anauliza sasa utavaa nini? Anasema sasa utampiga kwa nini sasa? Wewe niachie, mimi nitampiga kwa mawe.
Anakaangalia hivi mawe, unajua unaenda kupigana naye. Angalia nafasi ya Roho Mtakatifu. Kadaudi kakakimbia kakaenda kuokota mawe. Kasome Biblia inavyosema, Daudi akaokota mawe matano laini, malaini, malaini. Malaini ndio neno nitaka nikuonyeshe. Cha kwanza kanaenda kumpiga mtu ambaye ni shujaa wa vita, lakini kwa mawe matano laini. Kwenye ule ulaini ule, maana kama kuna mtu angekuwa pembeni anamwambia okota mawe, anamshauri, angemwambia okota makubwa makubwa magumu. Pale kilichokuwa kinaenda kumpiga Goliath sio jiwe. Jiwe ilikuwa ishara Mungu anatumia. Ndio maana anamwambia unapookota mawe okota malaini. Ulaini ule manake uniachie nafasi na mimi ya kukaa, ili utakapochukua lile jiwe umeanza kuzungusha ndani ya kondoo, ukaitupa namna hii, lile jiwe hawezi kuwepa mtu, kwa sababu ndani ya jiwe kuna mtu. Ndio maana yule jamaa anapofanya namna hii, jiwe linaenda namna hii, anapofanya namna hii, jiwe linaenda namna hii, anapobonyea chini na jiwe linabonyea chini mpaka likampata kwenye paji la uso wake. Siku hiyo historia ikabadilishwa, Daudi akafanya mambo makubwa kwa msaada wa Bwana. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Nyosha mkono wako juu namna hii, sema ee Roho Mtakatifu, sema ee Roho Mtakatifu, ninajiachilia kwako. Sikusikia, sema ninajiachilia kwako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziko hapa. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja, ukiweza kaa. Sisomi kifungu kingine. Roho Mtakatifu yuko hapa, anahuisha hali ya kutembea naye. Yuko ndani yako, unaweza ukatembea naye. Mshirikishe kwenye mambo madogo madogo. Unataka kwenda kwenye huduma, usiende tu kwa sababu ni neno la Mungu. Nakumbuka wakati fulani mwalimu, kile kipindi Mungu anatuambia kuna mahali ulikuwa umeitwa kwenye huduma. Mungu alipokuwa anasema kwamba wamekutegea kule, wala nia yao haikuwa neno la Mungu. Walikuwa wanaenda wanasema tumuonyeshe. Kuna sehemu nyingine unaenda unafikiri wanaipenda huduma yako. Shetani na watu pia. Rafiki wa kweli ni Roho Mtakatifu peke yake. Wanaweza wakakaa na hila ndani. Biblia inasema hatukosi na kuzijua hila zake. Anayeweza akakwambia mambo sirini, Roho Mtakatifu peke yake. Tuko ndani ya kipindi cha siku za mwisho. Unahitaji Roho Mtakatifu hapa karibu kwenye kila hatua. Unataka kuwa na rafiki, unamhitaji Roho Mtakatifu. Unapotembea naye, akisogea mtu kwenye sheria yako, kama sio mwenyewe, Roho wa Mungu anasema huyo sio, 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 hata kama ana maneno mazuri, sio, sio huyo, sio huyo, sio. Wewe unaanza, lakini mbona anatumia Biblia? Lakini mbona naye ni muombaji? Lakini mbona naye ni hivi? Lakini mbona naye ni hivi? Unajadiliana naye. Wao hujui wanaingiaga mpaka kwenye vikundi vya maombi, wanafuata waombaji kwenye vikundi. Siku hizi mpaka wanakuaga hadi viongozi wa maombi. Siku hizi amekaa. Hutaki kumsikiliza Roho, rafiki wa karibu. Kuna waombaji wamemalizwa nguvu zao za maombi kwa marafiki walio nao. Wewe hujawahi kuona mtu kila anapotaka apige magoti nyumbani aombe, simu ya shoga yake inaingia. Haya, tuulize, nitakwambia. Simu ya shoga yake inaingia. Hey, shoga yangu, halo, uko wapi? Hey, nataka nikutembelee. Yaani utafikiri kuna namna wamekuwekea chip huko ndani. Unapotaka tu kuingia kwenye maombi, disturbance. Alafu muda wote umekaa naye, ile breakthrough yako ya maombi imekatika. Hushtuki tu. Sasa ingine sema shoga yangu leo nimeona nikutoe out. Kumbe wenzako kule wamekaa vikao wanasema yule ni muombaji lakini hana nidhamu ya Mungu wake yule. Anapenda sana kula kula. Sasa utamwezaje? Ngoja nimtoe out. Unakula kula tu. Usile kwa sababu njaa inauma. Unanisikia? Wakati Wa njaa ndio anakukamata kwa sababu hauna mipaka. Yeye kusema na mwingine huwa anatoaga mfano, uko kwenye gari, uko dirishani, mahindi yakija ya kwako, karanga za kwako, lete hizo karanga zimechemshwa, lete. Kavu zipo na zenyewe naomba. Hizo ndizi lete, zimeiva au mbichi, wewe lete tu. Si nini za dengu hizo, wewe nipe. Samaki zimepita za mtela, lete. Alafu sio kwamba naweka kwenye mfuko, vyote vinaingia huko. Kama umekaa pembeni hapa, Mungu akutie nguvu mpaka mwisho wa safari. Itabidi uanze maombi, Roho Mungu nishike, nitunze. Sema nikutunze nini? Si umekaa na mpendo hapo. Baada ya muda unashangaa ameshika simu. Halo! Alafu saa nyingine hawanaga nidhamu. Yaani kwenye gari anahisi yuko peke yake. Jamaa yuko kwenye siti ya nyuma afu dirishani mpaka kule mbele mnasikia. Anavyoita sasa. Yaani mule ndani anashumu kama yuko peke yake. Nilisema ile hela iko chini ya kitanda. Jamani. Unaona mtu anaongea namna hiyo. Au wakati anaanza kuongea cha kwanza alianza na salamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpaka mtu wa pembeni anashtuka. Kumbe kaokoka. Ish, hivi ndio waliokoka wako hivi. Tumekwisha. Mungu ana nidhamu. Mungu ana nidhamu. Kuna mambo hawatakufundisha madhabahuni, lakini Roho anaitwa mwalimu wa kweli. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Roho Mtakatifu anaitwa mwalimu wa kweli, atakufundisha. Atakufundisha njia zake. Mungu, Biblia inasema Mungu alimfundisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo. Ilikuwa ni Zaburi ya 103 ule mstari, nafikiri ni ule mstari wa 7. Alikuwa anamfundisha Musa njia zake, njia zake. Ndio ile mistari mingine mtumishi wa Mungu amekwambia pale, wakati Musa anamuomba Mungu kule mlimani, anamwambia uwepo wako uweze kwenda pamoja nasi. Mimi nimejuaje ya kwamba huu ujumbe ndio wenyewe? Nimejua kwa sababu nilikuwa nyumbani, Roho akaniambia wakati naomba. Jana nilikwambia kesho akiniruhusu nitaongea ujumbe wa jana juzi. Lakini tumefika anamwambia Mungu ni ule wa juzi, anasema hapana, sio ule wa juzi, umeishia pale pale, ule ujumbe wa fikra. Leo nakupa ujumbe mwingine, wewe ndio ambao utaenda kuambia masuala ya kutembea na mimi, masuala ya uwepo wangu, masuala ya wingu langu. Nimefika hapa, Roho Mtakatifu wa ajabu sana. Mwalimu mtumishi wa Mungu anaendelea hapo, akasema hapana, tuombe wimbo wa uwepo wa Bwana. Hata kama huelewi vizuri, utaelewa mbele ya safari, lakini Roho Mtakatifu ametutuma tuweze kukuambia neno lake, maana ametuagiza katika siku za mwisho, na kila anayependa kutembea na Roho wa Mungu atatembea naye katika siku za mwisho. Pamoja na Roho Mtakatifu, we gonna shake the world. Tunaenda kutikisa ulimwengu katika siku za mwisho. Leshataya mashila makasaya mandala lema sandaraba shala makasia mandala kosaya matolobosi lesandarabasa. Nidhamu yako unavyotembea naye, nidhamu yako kwenye kila kitu, kwenye kila kitu, kwenye kila kitu, kwenye hatua zako, mambo madogo madogo, Roho Mtakatifu. We are so precious before God. Sisi ni wa thamani. Mungu anakujali wewe. You are so special. You are so special. Wewe ukishampokea Roho Mtakatifu ndani, you have that kind of a supernatural element in you. Una supernatural element ndani yako. Wewe kuna maisha unaweza kuishi, ulimwengu bado haujayaona. Unaweza katika Bwana, unaweza kuendesha maisha yako kutokea ndani. Unafungulia redio yako ya mbinguni, unapokea maelekezo kutokea mbinguni. Hujasoma kwenye Biblia. Anasema atawaongoza, akiwaambia pita kushoto mtapita, msipite kushoto, pita kulia utapita kulia. Saa nyingine unatembea namna hii, ghafla Roho Mtakatifu anasema simama. Hata ujiulizi kwa nini nisimame, ila kwa sababu unajua ni oda ya Roho Mtakatifu, wewe unasimama. Ukisimama baada ya muda ndio unakuja kugundua kwamba oh, kuna ajali ingetokea hapo. Lakini saa ile wakati anakuambia simama, haukubishana bishana naye kwa sababu ni rafiki yako. Wewe unasikiliza oda kutoka kwake. Jifunze kumtii Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ninaiona ibada kwenye mioyo ya watu. Roho Mtakatifu anafanya. Thank you Jesus. Roho Mtakatifu anafanya. Ndiye yeye anayefanya. Mpe hatua zako aongoze kwenye kila kitu, kwenye kila kitu. Fanya nyumbani kwako pawe makao ya Roho Mtakatifu. Nyumbani kwako iwe ibada popote unapoenda. Mtoto wangu wakati mdogo zaidi ya hapo, yule wa kwanza, siku moja ndani, yuko mdogo hata hajui kuongea vizuri mdomoni. Nakwambia alimuona Roho Mtakatifu, hata hajui kusema Roho Mtakatifu wakati huo. Akaanza kusema, anaongea maneno anasema, oh, takatifu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Nilikuwa niko chumbani nanyosha pasi, nanyosha. Nilikuwa kwenye mawazo, nimetoka kwenye maombi. Niko na mawazo, mke wangu alikuwa nafikiri alikuwa kwenye chumba kingine, nafikiri alikuwa kuna kazi alikuwa anafanya kule ndani. Lakini nasikia baadaye nikaanza kusikia mke wangu ameanza kunena kule. Roma mashula bakanda rabakoria ripashula maramasai. Roho Mtakatifu akaniambia, nyanyuka mwanangu, kuna kitu sebleni. Namkuta mtoto wangu anasema mtakatifu, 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 ni mdogo. Oh, Roho Mtakatifu akaniambia, niende wapi kama sio kwenu? Kwenu ni nyumba yangu, kwenu ni eneo langu la ibada, kwenu ni eneo langu la kukaa. Roho Mtakatifu ni kila kitu, kila kitu. Anasema na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Ninaiona ibada, ibada ya Roho Mtakatifu. Ninaiona ibada. Liko wingu la Roho Mtakatifu limetufunika hapa. Liko wingu, liko wingu la Roho Mtakatifu. Liko wingu la Roho Mtakatifu. Lesha ya makasia bandala. Liko marabasaya mandala bakolia. Lisata ya makora basata. Liseke telebosaya. Lisi lasota yesota ya nderesiti yandala roso taya ndere sataya montaya ndara sati yandarasia indarabasiki. Ni siku za mwisho, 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 ni siku za mwisho. Dodoma, sikia sauti hii, ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Roho Mtakatifu ana kiu kuliko ulivyo na kiu naye, ana kiu kuliko ulivyo na kiu naye. Anataka atembee na maisha yako, anataka aguse maisha yako, anataka aguse familia yako, anataka aguse ndoa yako, anataka aguse hatua zako, kila kitu ulicho nacho, mpaka viatu ulivyovaa, Roho Mtakatifu anahusika navyo, mpaka kucha zako. Sijui kama unajua, ibada haina ujumla jumla. Ibada ni mambo yote, hata yaliyo madogo madogo. Ibada, ibada. Sandarabasarabakasanda. We worship you, Lord. We worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Nikikumbuka nyakati hizi, nikikumbuka Mungu mambo anayoyafanya, ninamshangaa Mungu aliye hai. Ninamshangaa. Nimalize ushuhuda wa mwisho. Mtoto wetu wakati anazaliwa, Mungu wa ajabu sana. Nimesoma kwenye Biblia kule. Nilikuwa naangalia watumishi wa Mungu wanavyowapa majina watoto wao. Nasoma habari za kuzaliwa kwa Samsoni, habari za kuzaliwa kwa Yohana, habari za kuzaliwa kwa Yesu. Wanaleta taarifa, alafu wakileta taarifa wanaleta na jina lililotoka kule. Limetoka wapi? Yohana 1:6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu kule walikotokea, kule wana majina yao. Namsikia Roho Mtakatifu anasema msibandike majina yenu, msibandike majina yenu, msibandike majina yenu. Huko walikotoka wana majina yao. Kwani kuna umuhimu gani wa jina? Akaniambia jina ni mlango. Ndani ya jina kuna nguvu. Ndio maana ndani ya jina la Yesu there is a power in the name of Jesus. Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. Nyosha hivi mikono kwa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Aya, wewe hujanielewa wewe. Sema Roho Mtakatifu. Ninapokuongoza haya maneno, nguvu za Mungu zinafanya kitu ndani yako. Simama juu kwa Bwana, yeye ni mfalme. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa uzima wako. Nimekusikia ee Bwana katika jioni ya leo, na mimi ninanyenyekea katika jioni ya leo. Ee Roho Mtakatifu, Ninaomba kuanzia jioni ya leo nianze mahusiano, nianze mahusiano upya kabisa na wewe, mahusiano ya ndani, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nitembee na wewe, nitembee na wewe, niwe na wewe, nilale na wewe, niishi na wewe, niongee na wewe, niombe na wewe, niabudu na wewe, maisha yangu yote, kabla ya unyakuo, kabla ya uamsho na wakati wa uamsho, nipe ngazi mpya. Ee Roho Mtakatifu, ninasalenda kwako, ninaiachilia kwako, ninaiachilia kwako kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Omba mwenyewe kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Omba mwenyewe. Raba shala baba shila. Mimina moyo wako kwa Mungu. Kama unasikia kupiga magoti, wewe piga. Wewe Mungu ni Mungu wako. Endelea kufumba macho yako. Leshandarabashala. Lekandarabakuria mandarabakuria. Mwambie Bwana unifanye kuwa ibada. Lema koria mandarabakuria. Leshandaraba koria mandara. Mwambie Bwana maisha yangu. Mwambie oh God, oh God, today, today I dedicate myself unto you. Lemo kasaya mandarabakuria. Mwambie ninaweka Bwana, ninaweka kupatana na wewe. Mwambie Bwana katika jioni ya leo kuna kitu umeweka ndani ya moyo wangu. Ninataka nitembee na wewe, ninataka nile na wewe, ninataka niishi na wewe. Kazini kwangu niongoze na wewe, nyumba yangu iongozwe na wewe, familia yangu iongozwe na wewe, watoto wangu waongozwe na wewe, ujana wangu uongozwe na wewe. Toraloria barabashanda. Wakati unaendelea kuomba, nguvu za Mungu zinakuja juu yako, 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 nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Mimina moyo wako kwa unyenyekevu. Bwana anakuona maisha yako, Bwana anakuona maisha yako, Bwana anakuona hatua zako, Bwana anakuona kwenda kwako, Bwana anakuona kile unachokifanya katika jina la Yesu. Mwambie Bwana niko tayari, niko tayari, niko tayari. Mwambie ninajiachilia kwako, mwambie ninajiachilia kwako, mwambie ninajiachilia kwako kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba mikono yako ikiwa juu, ni ishara ya kusurrender. Endelea kuomba mikono yako ikiwa juu. Receive that anointing in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
Isandarabakora, Rindorobosi, Rimandarabakora, Karabashan. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba. Roho Mtakatifu atakusaidia kuhakiki yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako. Jiachilie kwake, hautabahatisha tena, hautaenda kwa kubahatisha. Korabashandarabakora rinda rabasia, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho wa Bwana, tunajiachilia kwako, tunajiachilia kwako, tunajiachilia kwako, tunajiachilia kwako. Saa imefika ya kutembea bila kubahatisha. Korabashanda risandara ridoria korabasaka rikondarabashia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabashanda rabakora risandara bakora. Kama unasikia kuja kuombea hapa mbele, usiogope, wewe njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Unasikia kuja Hapa mbele, unaweza ukasogea hapa mbele ukaendelea kuomba. Rabashada, Rishadarabakara, Rindorobosa, Rimandaramakora, Rikodorobosia, Korabashada, Korabashada, Rishadarabakara, Rabashada, Rindo Riandarabakanda, roho ya kumcha Bwana inaachiliwa ndani yako.
Wanaosikia kusogea mbele, wanaosikia kuombea mbele, wanaosikia njoo kwa Bwana, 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 njoo kwa Bwana.
Rabashada, Rimandarabakara, Rikodorobosa, Rikakandarabasaya, roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana, Rabashada, Riandarabasiya, Rikokondorobosa, Rikakandarabasia, Rikodorobosa, Rimandarabasaya, Rabashada, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Mimi na moyo wako, mimi na moyo wako, piga magoti kwa Bwana, piga magoti kwa Bwana, mimi na moyo wako, piga magoti kwa Bwana, mimi na moyo wako, mimi na moyo wako, piga magoti kwa Bwana, mimi na moyo wako, piga magoti kwa Bwana, mimi na moyo wako, mimi na moyo wako. Mwambie unifanye ibada, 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 unifanye ibada, mwambie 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 unifanye ibada.
Rabashada rabakanda, Rishatarabakora, Riborobosa, Rimandarabasia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeye anakubeba kwenye hatua zako, hautaenda peke yako.
Rabashanda, Shanda, Rabashaya,
Rakashana, Risatara, Riborobosa, Rabashana Rabakora, Rikotorobosa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
moyo wa ibada, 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 moyo wa ibada. Fire Jesus, fire in Jesus' name, fire in Jesus' name, Jesus' name, Jesus' name, Jesus' name, Jesus' name.
Korabasha Rakashana rabako, Rikatarabasa, Rikodorobosa, Rikasatarabako, Rikatarabasaya.
Receive that anointing. Jesus' name, Jesus' name, Jesus' name, Jesus' name, Jesus' name.
Endelea kuomba, usiache.
Fire, Jesus' name.
Unapokea, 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 unapokea.
Kuna pepo ndani. In the name of Jesus, I command you now.
Fungua moyo wako, unapokea huo mwongozo mpya katika Roho Mtakatifu.
Out now. Jesus' mighty name. I command you now in Jesus' name. Out now.
Unapokea, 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 pokea, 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 pokea sasa, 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 pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Jesus' name. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Achia. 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 Toka.
Korabashanarabakora risadarabakaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Unapokea sasa, unapokea sasa, unapokea sasa. Roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatua mpya, hatua mpya ya kutembea na Roho wa Bwana, hatua mpya, hatua mpya ndani yako, hatua mpya, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Hatua mpya, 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 hatua mpya kwa jina la Yesu, hatua mpya kwa jina la Yesu, hatua mpya kwa jina la Yesu, hatua mpya.
Fire, Jesus' name. Receive that anointing. Jesus' name. Receive that fire. Receive that fire. Receive that fire.
Ule ukawaida unaondoka, yale mazoea yanaondoka.
Toka. Jina la Yesu.
Hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya kwa jina la Yesu, hatua mpya sasa, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toka, toka, achia, toka, achia, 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 achia. Jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia, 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 achia. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Loose now. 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 Loose now.
Hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya sasa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, inakuwa kwa jina la Yesu Kristo.
Loose now. Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya. In the mighty name of Jesus. Ndio. Karabashandarabakura rishandarabakura basia. Kwa jina la Yesu aliye hai, pokea hatua mpya, matengenezo mapya kimahusiano. Karabashandarabakura basia, kwenye mahusiano yako binafsi na Roho wa Bwana, roho ya kumcha Bwana, mwongozo mpya, mwongozo mpya wa kiroho ndani yako, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea, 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 pokea sasa, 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 pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu.
Jesus,
Sasa leo nina Jesus mighty name.
Jesus mighty Lord. Karabashanda
In the mighty name.
Rindo roboshi.
Ninakutangazia afya njema na uzima. Afya njema na uzima kutoka leo katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu aijaze kiu yako. Mungu aijaze kiu yako.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka.
Mungu aijaze kiu yako.
Toka kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mungu aijaze kiu yako. Kusiwe na ukame ndani yako kuanzia sasa. Yes. Matengenezo mapya. Matengenezo mapya ndani ya moyo wako. Hatua mpya.
Kile chumba cha
Hatua mpya.
msiwache watu.
Hatua mpya.
Msiwache watu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema hiyo sawasawa na kiu yako. Pokea hiyo neema sawasawa na kiu yako. Kuanzia sasa. Pokea hiyo neema sawasawa na kiu yako. Sawasawa na kiu yako. Yes. Sawasawa na kiu yako. Bwana aijaze kiu ya moyo wako. Yes. Yes. Pokea. Pokea mtumishi wa Bwana. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. The grace upon you. In the mighty name of Jesus. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Kuanzia sasa. Yes. Pokea hiyo neema. Nuru inaangaza ndani yako. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema kuanzia sasa. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema kuanzia sasa. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea ndani yako, pokea ndani yako mwana wa Mungu, pokea ndani yako. Pokea hiyo neema kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana. Ukiguswa unaweza ukaenda ukaendelea kuomba. Pokea, pokea. Yes. Roho Mtakatifu yuko juu yako. Pokea. Pokea sasa. Pokea sasa. Kuna hatua mpya. Kuna hatua mpya ndani yako. Kuna hatua mpya. Kuna hatua mpya. In the mighty name of Jesus. Pokea hiyo hatua mpya ndani yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea. Pokea, pokea kijana. Pokea hiyo neema. In the mighty name of Jesus. New vision, new dreams, new vision. Yes, the power of Holy Ghost in you. In the mighty name of Jesus. Pokea. Pokea kuanzia sasa. Pokea. Pokea hiyo grace. Pokea hiyo neema.
Kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Pokea. Pokea mtu wa Mungu. Pokea mtumishi. Pokea. In the mighty name of Jesus. Na iwe kwako. Na iwe kwako. Na iwe kwako kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. Yes. Yes, kwenye moyo wako. Kuanzia sasa. Jambo jipya Roho Mtakatifu analiweka ndani. Jambo jipya. Fire in the mighty name of Jesus. Yes, mshike kifuani, mshike kifuani. In the mighty name of Jesus. Inakuwa. Pokea mtumishi wa Bwana. Pokea mtumishi wa Bwana. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo. Pokea hiyo neema. Sawa sawa na kiu ulio nayo. Sawa sawa na shauku ya moyo wako. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. Yes. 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 Fire on you. Yes. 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 Mshike kifuani. In the mighty name of Jesus. Usimwachie huyu kijana. In the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu anamformat. In the mighty name of Jesus. Atabeba moto huyu. Fire on you. The mighty name of Jesus. Yes. Yes. Simama dada, simama. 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 Usimwachie, usimwachie mratibu, usimwachie huyo kijana. Weka mikono kifuani. In the mighty name of Jesus. Yes. In the mighty name of Jesus. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke sasa. Mungu akukumbuke sasa. Mungu akukumbuke sasa. Mungu akukumbuke sasa. In the mighty name of Jesus. Ukawaida unaondoka kwako. Normal circumstances. Hali ya kawaida inaondoka. Inaondolewa kwenye maisha yako. Kuanzia sasa. Fire on you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ukawe mwale wa moto kwenye familia. Ukawe mwale wa moto. Ukawe mwale wa moto. Ukawe mwale wa moto. In the mighty name of Jesus. Fire, fire, fire kwenye familia yako. Ukawe mwale wa moto. Ukawe mwale wa moto. Mwale wa moto. Mwale wa moto. Mwale wa moto. In the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, rank inabadilika kwenye ulimwengu wa roho maisha yako. Now you are transformed. Transformed. Unahamishwa kwenye rank. Unahamishwa. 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 Go and be a problem solver to your family in the mighty name of Jesus. My God, my God. My Father, my Father. My God, my God. Such kind of power and the grace. More grace. More grace. More grace. Maswali yanajibika under the presence of Holy Spirit. Chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Yes. Moto. Ule moto, divine fire under the Holy Spirit. Iwe ndani yako na juu yako. Hakuna ya kukuzuia, hakuna ya kukushinda. Kuanzia sasa. Be unstoppable in the spiritually, the mighty name of Jesus. Fire on you, be unstoppable. In Jesus' name.
Lesota ya masia, sata ya masia, lepra sata ya leprosita la masia bandara basi. Lesata ya. Nyosha mikono yako kwa aliye hai. Worship him, worship him, worship him. Worship him. Mwabudu aliye hai kwa maneno yako wakati unaaga siku ya leo. Mwabudu asiyeshindwa. Mwabudu asiyeshindwa. Mwabudu yeye ambaye hajafichwa ndani ya muda. Mwabudu muumbaji wa vitu vyote.
Lekomanda rabakori amandala. Mwabudu aliye hai, yeye aliyezungukwa na upinde wa mvua. Lemandilia maramakoria lipa ramashanda lishanda lekoria mandara leta la mashila. There is a new anointing. There is a new anointing. There is a new anointing in the name of Jesus. Roho Mtakatifu, nenda na watu wako Bwana, kila wanapokuhitaji kwenye kazi zao na biashara zao, waliofungua mioyo yao, fill them with the Holy Ghost in the name of Jesus. Sema amen, amen. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Nena la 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 la, kwa sauti yako tu. Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana? Achilia sauti yako, nyosha mikono juu kabisa. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana? Imba mara ya mwisho tena. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe